Ukiona unapigwa vita, ujue ndani yako una kitu. Shetani hangaiki na mtu ambaye hana kitu ndani yake. Inawezekana kwa wakati huu huoni madhihiriko ya kitu ulichokuwa nacho ndani, lakini shetani anajua kwamba baada ya muda fulani wewe utakuwa nani. Anakuzuia ushindwe kufikia mahali ambapo inatakiwa uwe. Hivyo anakuinulia vita ili uchoke. Uchoke kuomba, uchoke kumtumaini Mungu, uchoke kukaa kwenye njia au ramani ya kimungu, uangalie vita na matatizo alafu ukate tamaa. Vita mara nyingi anayoileta shetani kwa mtu mwenye kitu ni vita ya kumchosha mtu. Mara nyingi vita ambayo mtu anapigwa au mtu mwenye kitu ndani, adui wanapiga vita ya kumchosha ili ashindwe kukaa kwenye maono. Wacha nikwambie, vita kubwa ya Yusufu ilikuwa ni kwa sababu ya kile alichokibeba ndani. Kile kilichokuwa ndani yake ndicho ambacho kilikuwa kinafanya ndugu zake wamchukie. Kile ambacho kilikuwa ndani yake ndicho kilikuwa kinafanya watu wanatamani kumuua, wanampangia mipango mibaya, wanatamani wamletee uharibifu. Si yeye, yeye hana shida. Shida ilikuwa ni yale maono, kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa si shida. Shida ni kwamba atakuja kuwa nani. Na ndio maana utaona mfalme alipogundua kwamba Yesu amezaliwa, wale mamajusi kutoka mbali walipoona ile nyota, wakaona hii nyota sio ya kawaida. Wakaanza kuifuata ile nyota kwa sababu walijua katika ulimwengu wa roho kwamba si nyota ya kawaida. Mfalme Herode alipogundua kwamba kuna mtu amezaliwa ambaye anaweza kuwa mfalme, anaweza kuja kutawala, anaweza kuja kumiliki, ilibidi aanze kuinua vita tangu Yesu akiwa ingali mchanga kabisa. Kwa utaona kwamba kupigwa vita kwa Yesu, kutaka kuuliwa, watoto kuuliwa, Yesu kuhamishwa kupelekwa mahali pengine, ni kwa sababu ya vita ya maono, vita ya kitu alichokuwa nacho. Unaweza ukajidharau usijijue wewe ni nani, lakini una hatima kubwa, ndio maana unapitia vita kubwa. Adui anajua ukifanyikiwa, ukipata kitu fulani, utawainua watu wengi katika kitu hicho. Ukiinuliwa, ukipata jambo fulani, kuna wengi wataweza kuinuka kupitia wewe. Na ndio maana adui anainua vita, anainua kukuchosha, anainua kukutesa. Na vita nyingi nimesema ni vita ya kukuchosha. Kumbuka kwamba adui hawezi kuondoa kusudi la Mungu ndani ya mtu. Adui hawezi kuua kusudi la Mungu ndani ya mtu, ila anaweza kuchelewesha lisitimie. Anaweza kuchelewesha lisionekane kwa wakati. Kwa hiyo utakapochoka ndio atakuwa amepata ushindi. Kwa hiyo atakutumia kwenye nguvu zake, atakutumia kwenye nafasi yake. Na ndio maana utakuta vita nyingi unaotupiwa inaweza kawa ni vita ya maneno. Maneno yanaua, maneno yanauma. Mtu anaweza kukusema maneno fulani, akakutupia maneno, akarusha vita maneno, ukatengenezwa uongo kwa ajili yako, au akatengenezwa maneno aina fulani kwa ajili yako. Lengo tu uchoke, ukate tamaa, uishiwe nguvu, useme sasa mimi hata kuomba siwezi, hata kuendelea kusali siwezi, hata kuendelea kusimama na Mungu siwezi. Hiyo vita inakuchosha, inakufanya ushindwe kubaki kwenye tumaini. Kuna wakati ambao Rebeka alikuwa amebeba mimba. Alikuwa amebeba mimba, akujua kwamba amebeba mataifa makubwa tumboni mwake. Yale aliyokuwa amebeba ndio alikuwa anamsababishia vita. Ikafika mahali Rebeka akasema, kama kuteseka hivi kwa ajili ya mimba, kuishi kwa faa nini? Ukisoma vizuri kitabu cha Mwanzo sura 25 mstari wa 23 na kuendelea, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Mungu anaanza kumwambia baada ya kuenda magotini pa Mungu, kumwambia Mungu, napitia vita kubwa, napitia changamoto kubwa, yani natamani hata nife. Mungu ni nini? Mungu akamwambia, tumboni mwako umebeba mataifa mawili, tumboni mwako umebeba nguvu kubwa, umebeba mamlaka kubwa, hiyo ndio inakusababishia vita hiyo. Nataka nikwambie kwamba umebeba mambo makubwa, wewe sio mtu wa kawaida, na anajua shetani kwamba baada ya kushinda utaleta badiliko kubwa. Kwa hiyo adui alikuwa anaanza kutafuta mimba ya Rebeka. Na ndio maana utakuta wakati mwingine unapotaka uanzishe jambo nataka lifanyikiwe, unakuta vita inainuka, mambo yanainuka. Adui anajua ukifanyikiwa kwenye hilo utaweza kuinua wengine, utaweza kusapoti wengine, utaweza kuwa daraja na ngazi kwa wengine. Kuna sehemu Mungu anaweza kukuweka si kwa sababu yako peke yako, ni kwa sababu ya wengine pia iwe rahisi kufika hapo. Ni kwa sababu pia wengine liwe daraja lao, wewe uwavushe kufika mahali fulani. Adui anajua watu wenye mioyo ya kubeba wengine Anajua watu wenye mioyo ya kuinua familia, wale watu ambao ni icon kwenye familia, watu ambao ndio wanatazamwa kwamba wanaweza kuwa msaada katika familia, hao ndio wanakuwa wanapigwa vita. Hao ndio wanakuwa wanafuatiliwa, kwa sababu shetani anajua kwamba huyu akifanyikiwa familia imefanyikiwa, huyu akifanyikiwa ndoa imefanyikiwa, huyu akifanyikiwa mabinti wengi ambao wanatafuta ndoa watakuwa wamefanyikiwa, kwa sababu watajua njia, atajua password ambayo ni adui walikuwa anaitumia au adui anaitumia kwa ajili ya kufunga watu wasifikie kusudi la Mungu. Kwa hiyo nataka niseme na wewe ya kwamba vita ipo na vita isikutishe. Of course inaogopesha, kuna wakati inatisha, kuna wakati mwili unaishiwa nguvu, nasema sijui kama nitaendelea. Nataka nikwambie kwamba inuka, endelea. Hapo mbele kidogo kuna mafanikio. Wakati unapoona vita imeinuka, imekuwa kubwa, ujue mafanikio yako yamekaribia. Kusemwa, kutemwa na kutupiwa maneno ya uongo ya ukweli, kupitia vita hii na ile, kupoteza hiki, kuibiwa hiki, kunyang'anywa hiki, kutungiwa hiki, kuwekewa mtego huu. Vipo vitu hivyo, vipo na watu wanapitia, ni mambo ambayo yapo. Usikatie tamaa hapo. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Tunapita katika mambo mengi. Ndio maana Mungu alitutahadharisha, upitapo katika mito igharikishayo. Kumbe kuna mito inayogharikisha, kuna mito inayotishia, kuna sehemu ambayo utapita, utaona kwamba hapa nitaweza kweli, hapa nitaweza kweli, hapa nitavuka kweli. Lakini Mungu anakuwa ana maana kusema na sisi katika maneno ya namna hiyo. Anakuwa na sababu, kwa sababu anajua kuna mahali tutapita, kuna sehemu tutapita pagumu, kuna mahali tutapita tutakataliwa, kuna mahali tutapita tutasemwa vibaya, kuna mahali tutapita watu watainuka kuzuia huduma zetu, kuzuia neema Mungu aliyoweka ndani yetu. Lakini Mungu anasema tusiogope. Kitabu cha Isaya 43 mstari wa 2 anasema upitapo katika maji mengi, anasema hayatakugharikisha. Kumbe kuna wakati tutapita kwenye vita, kuna wakati tutapita kwenye majaribu, kuna wakati tutapita kwenye changamoto, tutapita kwenye mito. Mito ni majaribu. Unapoona unapita kwenye mto, manake ni majaribu. Biblia inasema kwamba tupitapo katika mito hatutagharikishwa, hatutaanguka kwa hiyo majaribu, hatutaanguka kwenye hayo. Anasema wala mwali wa moto hautatuunguza. Kumbe tutapita. Kupita, anapita kila mtu. Hata ungeomba namna gani, kupita utapita. Na ukiona upitii majaribu, upitii changamoto, ujue hakuna sehemu unakoenda. Lakini kama kuna mahali unaenda, kuna vikwazo. Hata barabara kuna wakati inapanda inashuka, inaenda hivi na kona, inapita hivi inapita hivi. Vita zipo, lakini usikate tamaa kwa ajili ya vita. Biblia inasema kwamba mstari wa pili, wa tatu anasema, maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kusi na Seba kwa ajili yako. Kwa maana hiyo Biblia inasema kwamba yeye ndiye mkombozi wetu. Mungu anatuokoa katika vita, anatukomboa katika vita. Nikutie moyo mtu wa Mungu, usikate tamaa. Vita zipo, lakini ndani yako una kitu. Unapitia hayo sababu ya kitu Mungu ameweka ndani yako. Ninaamini utashinda. Kaa katika uwepo wa Mungu. Mngojee Bwana. Mngojee Bwana, usichoke. Mngojee Bwana, usikubali ushawishi wa aina yoyote. Tunapigwa vita hata watumishi wa Mungu. Tunapitia majaribu mengi hata watumishi wa Mungu. Kuna mahali adui anainua majaribu yanafika kabisa malangoni mwako. Haina maana sisi tumekuwa malaika na sisi tunapitia, lakini tunashinda kwa sababu tunaye atutiaye nguvu. Kaa karibu na Mungu. Kila mmoja anapitia majaribu. Hata huyo unayeamini kwamba yuko salama kwa kila kitu, naye ana majaribu yake, naye ana mapito yake, naye kuna mahali anasema Mungu nisaidie, Mungu nitetee, Mungu nivushe, Mungu nikumbuke, angalia aibu hii, angalia pito hili, angalia teso hili, angalia mtesi huyu amekuwa kila siku anang'ang'ana na mimi. Mungu yupo anatusaidia. Nikutie moyo na niombe na wewe. Mungu akusaidie. Na kuombea Mungu akutie nguvu. Na kuombea Mungu akuvushe. Utavuka hapo, hautabaki hapo daima. Mungu atakutetea. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa kutoka Dar es Salaam, Mbezi ya Kimara Malamba Mawili. Naamini Mungu amekuhudumia na amekubariki kwa ujumbe huu. Umekutia nguvu na umekuinua tena. Unahisi nguvu mpya. Usichoke. Anza upya tena. Mungu ni mwaminifu, atakuvusha kwenye hilo. Basi unatamani uendelee kupata mahubiri na mafundisho na watu wa kila siku, wasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye screen yako. Lakini pia unaweza kutembelea YouTube channel kwa kuandika Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au Maombi ni Dawa. TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa, Facebook Maombi ni Dawa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.